Zangu Waislamu na hata ambao si Waislamu, leo sisi tuna furaha kwa sababu tuko ndani ya Yaumul Eid, tuko ndani ya Idi, nikikusudia siku ya Ijumaa, Sayyidul Ayyam, bwana wa masiku, siku ya Ijumaa leo. Lakini mashallah, kabla sijasema neno, niko na habibi hapa, nimpe salamu. Salamu alaikum akhui,
Wa alaikum salam.
japo tulishasalimiana lakini si dhambi kurudia tena. Vipi hali Sheikh?
Wallahi namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Mashallah, naona munawwar.
Kabisa kabisa.
Kumbuka tulikutana wapi? Karimjee, Karimjee, mashallah.
Karimjee kabisa. Alhamdulillah.
Nilikuona ulifanya vitu
Ah.
ulifanya vitu, nilifurahi sana.
Shukran.
Nilialikwa katika maulidi ile ya kina mama ili nizungumze, japo nami si katika wazungumzaji wa hivyo, lakini nilitabaruku. Nilipokuona pale nikasema huyu habibi huyu, nami nimepata ghera. Ningejua nami ningekuja na hali zangu, manake kuna mmoja basi tukipishana kidogo kuondosha huzuni yake, utasikia anaweka kasida hizo za Huraira hizo, kujiliwaza liwaza kidogo.
Kabisa. Kabisa.
Ni nzuri mashallah.
Alhamdulillah.
Vipi zatokea siku ile?
Wallahi namshukuru Mungu.
Ndio, ndio.
Alhamdulillah, kila kitu kiko sawa, alhamdulillah.
Mashallah, mambo yako siku ile mashallah nilipenda sana, yalipendeza kweli kweli.
Kabisa.
Na Waarabu wasema ni awalu marra, ni mara ya kwanza mimi kukuona katika vitu kama vile.
Bwana sasa. Sasa.
Sasa tupe ladha kidogo, alafu nasi tuseme jambo letu baada ya testi hiyo unaotupa kidogo inshallah.
Allahumma tupe mwisho mwema.
Mashallah.
Allahumma husnul khatima. Usitufishe mpaka uturidhie. Usitufishe mpaka uturidhie. Kwako wewe tumesarenda, tumekubali marejeo ni kwako. Kwako wewe tunaabudu, tunarukuu na kusjudu, tunasujudu, tunasujudu kwako na tunayempwekesha ni wewe.
Allah.
Tunasujudu kwako na tunayempwekesha ni wewe. Allahumma nifufue kwa dini yako na uniongoze kwa njia yako, njia yako iliyonyoka.
Mashallah.
Allahumma nifufue kwa dini yako na uniongoze kwa njia yako, njia yako iliyonyoka, njia ambayo wanapita wale ambao wenye furaha ya kukuona, njia ambayo wanapita wale ambao wenye furaha ya kukuona, wenye furaha ya kukuona, wenye furaha ya kukuona, wenye furaha ya kukuona, njia ambayo wanapita wale ambao wenye furaha ya kukuona, njia ambayo wanapita wale ambao wenye furaha ya kukuona, wenye furaha ya kukuona, wenye furaha ya kukuona.
Allah. Mashallah, mashallah.
Shukran sana khoi.
Shukran habibi.
Allah amekupa sauti Sheikh Huraira.
Allahumma amin.
Amekupa sauti na Mwenyezi Mungu azidi kuilinda.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Na we pia kama kuna miko ya sauti ili isiharibike, na we pia vile vile nafikiri unajua zaidi.
Kabisa.
Endelea kuilinda, hiyo ni neema ya hali ya juu sana.
Inshallah.
Alhamdulillah. Na Mwenyezi Mungu akubakishe humu humu katika kheri zetu.
Kabisa. Allahumma amin.
Leo umetupa zawadi tumeipenda, na siku ile pia nilipenda sana, na mimi kila nikikuona siwezi kukuacha hivi hivyo. So napenda.
Kabisa, kabisa.
Pengine na mimi nitajifagiria kwa mke wangu kwamba zile ulizokuwa ukizisikia, si unaona nilikuwa naye, utaniambia nini? Mashaallah. Naomba na umma nao niupe zawadi kidogo. Nasema hibba linnasi ma tuhibbu linafsik. Nichukue sehemu ya Uislamu vile vile. Huu nao ni Uislamu. Uislamu umetaamal na mambo mengi sana. Sheikh Huraira, leo bwana, katika jamii kuna maradhi ambayo yapo kasi, na maradhi haya yana tabu sana haya. Bila shaka na wewe unayasikia, wanayaita fibroid, maradhi ya uvimbe, uvimbe katika fuko la uzazi la kina mama au nje ya uzazi. Na maradhi haya kwa kweli zamani yalikuwa si hivyo, wala hatuyasikii. Na maradhi haya mara nyingine yanasababisha mpaka watu kupata matatizo ya saratani, na wanafanyiwa kila leo operesheni, mara mtu anafanyiwa operesheni unarudi tena. Hata juzi kulikuwa kuna binti ambaye hatukuleleka pamoja, lakini tulileleka mtaa mmoja. Basi binti huyo ameshikwa na hali hizo za uvimbe mpaka anadai sehemu yake hii ya kinena imekuwa ngumu na maumivu makali na period kutoka hovyo, hastareheki na mume wake kwa sababu kama kidonda, na analia kwa sababu anaambiwa itafikia iwe kensa, na yeye kufanyiwa operation pia moga. Kwa hiyo kupitia hili tunasema ni katika majanga, na ni muhimu sana tuzidishe maombi kwa Mwenyezi Mungu atokomeze sasa maradhi yenye kuzidi, maradhi yenye kuzidi. Leo inshallah kheri, mwenye peni na kalamu aandike. Katika njia zetu za kiasilia hizi pia tumezipata hizi dawa kadha wa kadhaa na zimefanya vizuri sana. Nikizungumza dawa hizi, kuna watu wako USA, UK, nchi jirani Kenya, Uganda, ambao nimewapatia dawa hizi zimewafaa sana, na nitumie fursa hii kwa sababu leo ni Ijumaa na niko na baraka ya mgeni, kumwombea dua shekhe langu ambaye alinifundisha vitu hivi. Hii dawa ya uvimbe hii ni shekhe lakini ni kijana mwenzangu. Ni shekhe lakini ni kijana mwenzangu, japo ananizidi umri, lakini amekaa vizuri sana. Nami nilishawahi kumwelekeza baadhi ya mambo katika rukia za kisheria hizi, na nikawa nina formula nyingi. Nikamwambia bwana, kuna haya maradhi ya kina mama ya uvimbe, wewe dawa zake huna? Ah, shekhe ninazo nzuri sana. Nikamwambia hebu nipe. Akanipa, lakini nilivyozichukua ilikuwa kama kujaribu tu nisikilizie. Alhamdulillah, zimeondosha sana, na kila anayetumia, kila akienda hospitali niambia umetumia dawa gani, umekuwa mdogo, umeanza kuisha huu uvimbe. Alhamdulillah. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu alibarikie, na Mungu anaweza bwana, Allah anaweza. Kuna dawa moja tumeita mamlua. Mala ni kitu kilichojaa. Hii mamlua ni dawa ya vidonge ambayo mtu mwenye tatizo hili la uvimbe, chupa zake ziko aina tatu. Ya kwanza ndio hii inaitwa mamlua. Anameza vidonge viwili asubuhi na vidonge viwili jioni. Vidonge vingi hivi takriban 20. Lakini dawa hii mwenye peni aandike ili iwe ni sadaka kwetu na kwake pia. Leo sitomuelezea jinsi ya kuchanganya, ila chukua ya material alafu tukiwasiliana tutakueleza. Kuna mmea unaitwa mjafari. Kuna mmea unaitwa mjafari, chukua kama kilo 4 hivi. Lakini kuna tangawizi, Alafu kuna shubiri. Hii shubiri imeelezewa sana katika hadithi kadha wa kadhaa, lakini kuna sanamaki, lakini na asaum, kitunguu saumu kinatibu maradhi 40. Sanamaki usiseme. Hizi dawa mchanganyiko wake dawa hii mchanganyiko wake dawa hii inatibu vimbe za aina mbili. Vimbe ya mfuko wa kizazi au nje mfuko wa kizazi, ule uvimbe unaoleta kensa, lakini pia hii inaitwa nini? Thyroid wanaita, goita lile. Kiarabu nimeshasahau tena unaitwaje Kiarabu? Eti nimesahau sasa hivi. Haya, mansanihu illa shaitani anadhkura. Kwa hiyo hili hapa nalo linaondoka kwa mchanganyo huu. Kwa hiyo kupitia hilo pamoja na hilo la hapa, dawa zake ni mamlua pamoja na hii mala alhawa. Hii ni kwa ajili ya uvimbe wa hapa shingoni na hii kwa ajili ya kizazi. Leo hatusongi sana, lakini pia endelea kuandika jengine hili, alafu tutaelezana. Niombee Mungu lilione, make nimekunja karatasi mara nisilione. Haya basi, bahati nzuri nimeliona. Kuhusiana na hiyo hiyo issue ya huo uvimbe, kuhusiana na hiyo hiyo issue ya uvimbe, kuna dawa nyingine ambayo pia inasaidia na uzazi. Hii inaitwa Hamilatun, navyo ni vidonge. Pia mtu ana utaratibu wake wa kumeza, 2 asubuhi 2 jioni. Kwa hiyo mwenye uvimbe anakunywa zile pamoja na hii. Hii unachukua mlungulungu na tangawizi na shubiri na haba sauda, hizo tu, na haba asauda. Lakini kuna dawa nyingine ya mwisho katika masala ya uvimbe tunaita Atiqun. Hii pia ni kuondosha ule ule uvimbe, lakini hii pia ni dawa nzuri ya allergy, lakini pia ni dawa ya madonda ya tumbo, lakini pia ni kinga ya mwili. Hii pia ni kinga ya mwili. Hii inachanganywa vitu vingi, kwanza mwegea kama vijiko 11 na tangawizi na alkasusi pamoja na kusti pamoja na mpingi, pamoja na mpingi na kusti, ambao hii hata masala ya homoni inasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo dawa hizi ambazo zinaweza zikakusaidia hui ndugu yangu mtizamaji kwa ishu za uvimbe zitakuwa ni tatu tu hizi. Hizi insha Allah itakuwa ni dozi yako kamili, na hivyo vilivyovitaja ndio vimechanganywa. Usisubiri tukatafuta kijihadithi nini, elewa tu insha Allah zishakuwa hivyo. Kwa hiyo pengine ukazi screenshot hapo mwenyewe basi hizo atikun, mamluatun na hamilatun, sawa eh? Hii atikun sawa, atikun ni kuachwa huru, itq, sawa eh? Maanake istilahi ya hili neno sana Abubakar katika majina yake radhiallahu ta'ala anhu anaitwa al-Atiqu. Baadhi wasema bisababi jamalihi summiya al-Atiqu, kwa uzuri aliokuwa nao, alikuwa mzuri, handsome boy sana Abubakar. Na ukipewa sura nzuri mashaallah. Alikuwa mzuri, asema alikuwa sumra, mwekundu mwekundu hivi, gharat ainahu, macho yameingia ndani kwa sababu alikuwa kidogo mwembamba, tawila alqama, mrefu, lakini pia alikuwa mzuri. Lakini wengine wanasema kwa ajili hiyo ndio maana akaitwa Atiku. Lakini wengine wanasema ameitwa Atiku kwa sababu Ummul Khair mama yake Sayyidina Abubakar ilikuwa kila akizaa watoto wafa, yani wanakufa. Sasa alivyozaliwa Sayyidina Abubakar ni Siddiq, akambeba akaenda naye mpaka pale katika Kaaba, asema Allahumma hadha atiq, basi Mungu huyu mkinge. Kwa hiyo itq ni kukingwa. Si unaona ile Ramadhani katika mafungu matatu yale, kuna maghfira, kuna rahma, afu kuna itqum minan nar au utaqum minan nar. Kwa hiyo tukisema atiqun kwamba kwa ishu ya uvimbe na uzazi itakinga hiyo habari utapata, ndio maana ikaitwa atiqun. Na hii imeitwa hamilatun, manake hamil, sawa, kullu hamlin hamlaha, hamil ni mimba. Kwa hiyo pia inarekebisha huko. Hizi ni dawa za wakina mama, mwanaume hatumii. Lakini mamlua ni kitu kilichojaa ule uvimbe hivi.
Na malaul hawa, na mwanaume akiwa nalo la shingoni anatumia. Ya mwisho kama hadia, kuna matatizo haya PID, joto vimbe, au UTI, urinary system, uchafu wa mkojo ule, lakini na maradhi katika kuchunika sehemu za mkojo. Kuna maji mazuri, hata ukiangalia haya kwenye internet yanasafisha kweli kweli. Mkunde kunde, mti wa mkunde kunde bwana, kwa wale watu ambao bwana mikojo yao ina harufu sana michafu, basi wakitumia haya Mwenyezi Mungu atawaondoshea. Sasa mkunde kunde uchukue, afu weka na haba sauda na haba sufa, wewe sema tu haba sufa pamoja na mjafari na uwatu ule unazilisha maziwa kwa kina mama. Alafu unaweza ukaweka na asali kidogo kupunguza ukali. Hii kama unatumia hapo hapo weka na asali. Kama unaweka kwa muda itavimba, itakuwa na gesi, usiweke asali. Hii ukiitumia pia inasaidia. Hii nimeiweka hivi kwa sababu bunia alislamu ala nadhafa, Uislamu ni msafi. Maanake nimeichanganya hapa kwa sababu mtu mwingine atakwambia mimi nina uvimbe alafu nina matatizo ya kutokwa na uchafu, natoa harufu inaitaka raha, ndio maana nikaijumuisha katika hizi. Inshallah mama yetu akipata hizi zote matatizo haya yatakuwa yamemuondoka. Na wewe ambaye unafuatilia fuatilia tiba hizi za kiasili ujifunze funze. Hivi ni sehemu ya vyakula tu, havina athari yoyote. Nani asojua abasoda yaliwa, asali yaliwa, watu waliwa? Nani asojua kwamba habasufa na lakini pia na zingine hizi kwamba Mtume sallallahu amezitaja miongoni mwao shubiri vyeusi viwili hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafaa, tumevitaja kwa tiketi ya dini yetu, na kwa sababu vitawasaidia watu na vitawafaa watu. Barakallahu fikum. Hii imeitwa tahlilul baul. Tahlilul baul maana vipimo vya mkojo. Mwenyezi Mungu atusaidie sana sote kwa pamoja. Baada ya kuyasema hayo, bora maneno yawe machache yenye kujulikana. Nambari zetu zinapita hapa, lakini pia tumemsikia Sheikh Huraira vile vile, Ustadhi Huraira ametuzungumzia kilma cha kuturudisha akhira. Mimi nampenda sana na nikaona nisiende hivi hivi, nikabadilisha dhauq testi ya kusikiliza. Angalau usipate dawa hivi hivi, kabla hujapata uanze kufurahia kutokana na sauti yake. Muombeeni Mungu, muombeeni Mungu afike mbali. Lakini kuna kitu kimoja ila hajanituma, wacha tu nikiseme, maanake nimepata la kusema. Maana sisi wazungumzaji mara nyingine unaongea mpaka mada zinakuishia, sasa unatafuta uchokozi tu. Nilialikwa katika hadhara ya kina mama, ni hadhara ya kina mama, lakini kuna baadhi ya majambo wakina mama watakiwa wasemewe na wanaume.